Yes, bana, wakati kikosi cha klabu ya soka ya Simba kikitua salama huko katika mji wa Khartoum nchini Sudan, hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika inatarajiwa kuweza kuendelea siku ya Jumamosi Machi 6 katika uwanja wa huko nchini Sudan kwa kupigwa mchezo huo kati ya Al Mereikh ambao wataumana na klabu ya soka ya Simba. Katika kikosi ambacho kimesafiri kuna baadhi ya nyota ambao walisalia jijini Dar es Salaam kutokana na sababu mbalimbali, akiwemo Bernard Morison. Baada ya kikosi kutangazwa cha wachezaji 27 ambao wanasafiri kuelekea huko Khartoum nchini Sudan, kuna baadhi ya tetesi zilikuwa zinavuma mitandaoni kwamba Morison amegoma, watu wakawa wanazusha taarifa hizo, lakini taarifa sasa rasmi zimeweza kutolewa ni kwa nini kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa hajaweza kumjumuisha Bernard Morison katika kikosi chake na kufanya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea kuwa ni mfupa mgumu kwa mchezaji huyo wa Simba, namzungumzia Bernard Morison pamoja na Junior Lokosa, baada ya nyota hao kuachwa katika kikosi cha wachezaji 25 ambao wamesafiri kuelekea kule nchini Sudan kwa ajili ya kuivaa Al Mereikh siku ya Jumamosi Machi 6. Wakati nyota 27 wakiwa katika uwanja wa ndege wa Julius International Airport tayari kwa safari hiyo ambayo ilianza majira ya saa 10 jioni, baadhi ya nyota walionekana hawapo katika msafara huo, wakiwemo Bernard Morison na Lokosa ambao hawakuwemo kundini, lakini sambamba nyota wengine ambao hawakuwemo ni Perfect Chikwende, Ibrahim Ame pamoja na Said Hamis Ndemla. Hata hivyo, Chikwende ameachwa kwa sababu yeye hatumiki katika mashindano hayo, tofauti na wengine wanne walioachwa, lakini sintofahamu kubwa iko kwa Morison na Lokosa ambao hawajacheza hata mechi moja kati ya mbili ambazo Simba imeshacheza kwenye hatua ya makundi ya mashindano hayo dhidi ya AS Vita Club pamoja na klabu ya soka ya Al Ahly. Gumzo zaidi limekuwa kwa Lokosa aliyewahi kuichezea Esperance Sports de Tunis na ambaye Simba ilimsajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, kwani hajawahi kukaa benchi hata katika mchezo mmoja, ingawa mshauri wa masuala ya ufundi na wa mwenyekiti wa bodi ya Simba Crescentius Magori alisema hilo linatokana na uamuzi wa kocha. Magori alieleza hayo ni maamuzi ya mwalimu kwa sababu mwalimu ana wachezaji 33, kwa hiyo kaangalia nafasi ya kucheza. Mwalimu ameangalia utayari wa wachezaji kwa sababu John Bocco amerudi, labda ndio amechukua nafasi yake, lakini siwezi kumuongelea mwalimu, alizungumza Crescentius Magori. Kwa upande wake, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alisema kuwa wachezaji wote waliosafiri wana ari na morali kwa ajili ya mechi hiyo. Al Mereikh ni timu ambayo imekuwa na mabadiliko makubwa na imekuwa ikipata matokeo mazuri nje zaidi ya mara moja, lakini tuko katika ngazi nzuri na mimi kurejea kwangu vile vile kunatakiwa kuonesha kwamba natakiwa kuiondoa pale ilipofika ili kuipeleka mbele zaidi kwa kushirikiana na wenzangu. Sasa tuna safari hiyo, lakini jambo la msingi ni akili, mawazo, nguvu na kila kitu tunatakiwa tukielekeze katika mechi hiyo. Ni mechi muhimu ukichukulia kwamba tunatakiwa tuhakikishe tunafika katika hatua ya robo fainali na mbele ya safari tuangalie kama tunaweza kufika hadi hatua ya fainali. Tunakwenda na wachezaji 25 ambao wote katika hali wako nzuri, katika hali nzuri kimwili, kiafya na kiakili, na wote wana mwamko na hamu ya kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo tumuombe Mungu tufike salama kwanza. Tukishafika tuna siku mbili tatu za kuelekea mchezo, kisha tuamke salama katika mchezo huo. Naamini yale yaliyofanyika katika mchezo uliopita watayafanya katika mchezo huu unaokuja. Safari utakuwa na watu 40. Ona kuna viongozi wengine wanakuja kesho na kuna waliotangulia jana, hivyo kiujumla inakuwa na jumla ya watu 55, aliongeza Patrick Rweyemamu. Hizi ndizo taarifa kutokea katika klabu ya soka ya Simba zikizungumzia sakata la nyota hao watano kuweza kupigwa chini katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba wakati ambapo wanasafiri kuelekea huko nchini Sudan kwa ajili ya mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafikiri umesikia katika makala aliyozungumza Patrick Rweyemamu, meneja wa Simba, kwamba msafara wa Simba unakuwa na watu 55 jumla, na nilikupa mfano kwenye delegation ya klabu ya soka ya Al Ahly ambayo walikuja Hapa nchini Tanzania kwa mchezo dhidi ya Simba ilikuwa ina delegation ya watu 70 katika msafara wake, na hii inatokana na baadhi pia ya watu na maswali ambayo yamekuwa yakihojiwa mtandaoni juu ya kile ambacho wanakiona kwenye msafara wa klabu ya soka ya Simba. Kuna picha moja ambayo ina trend inamuonesha mtu amebeba mafuta ya kupikia na yako kwenye ile package ya kuweza kusafiria akielekea katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Watu wakajiuliza huyu bwana anakwenda wapi na mafuta kwenye msafara wa klabu ya soka ya Simba. Ijulishwe ama taarifa ikufikie kwamba yule ni mpishi wa Simba na ndiye ambaye atakuwa anawaandalia wachezaji, benchi la ufundi na msafara mzima chakula kuelekea huko kwenye maandalizi ya mchezo huo dhidi ya Al Mereikh. Kwa nini wameamua hivyo? Siku hizi huwezi ukaamini nchi za watu hizi ambazo tunaweza kusafiri, kumekuwa na majanga na matatizo makubwa makubwa, hasa kipindi hichi cha virusi vya ugonjwa wa corona, yani COVID-19. Kwa hivyo ni vema kuchukua tahadhari na kujiandaa mapema, kuwa na vifaa vyako, kuwa na aina yako ya kutengeneza chakula, maji ya kunywa na vitu vingine kama hivyo. Unapofika kwenye hoteli unaomba sehemu ya kupikia, sio unaagiza chakula kutokea katika hoteli hiyo, kwa sababu so far hiyo hoteli ni ya Sudan pia, na huwezi jua mmiliki wake ama wale wafanyakazi, japo professionally wanatakiwa kufanya kazi kwa uweledi na kutoruhusu hujuma zozote, lakini so far wale ni wa Sudan, kwa hiyo hatuwezi kujua kwamba wanaweza kuwa na njama gani ambazo wale wenyeji wanaweza kazitumia. Lakini pia kuhakikisha tu unakuwa kwenye safe zone, hata kama hawatafanya njama zozote za kujaribu kuwadhuru wachezaji wa Simba pamoja na msafara ambao umeweza kuelekea. Ni vyema tu kuchukua tahadhari na kujipanga katika mchezo huo, na ukiingia umechukua tahadhari zote, basi hata ile mentality ya wachezaji inakwenda kwenye asilimia ambazo zinaridhisha na wanaweza kuipambania timu katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni maandalizi hayo ambayo yanaonekana na Simba ina improve kwenye zone hiyo ya kufanya maandalizi ya timu kama timu na kuhakikisha wanaepuka changamoto mbalimbali ambazo zinakutana kwenye soka la bara la Afrika. Ili ufanikiwe katika soka letu la Afrika, sio tu kuwa na kikosi imara, lakini pia unatakiwa kuwa na kikosi imara cha nje ya uwanja, ambapo kama tumesikia kuna baadhi ya watumishi wa Simba na viongozi walifika mapema kabisa wiki moja kabla ya kikosi kutua katika huko mji wa Khartoum. Lakini pia kuna baadhi ambao wataondoka na timu siku ya kesho. Kwa hiyo unaweza kuona maandalizi yanaonekana kufanyika kwa uweledi wa hali ya juu, lakini pia yanaonekana kuwa ni perfect na kuweza kuepuka changamoto mbalimbali. Nipe comment yako kuhusiana na swala la kuachwa kwa Morison, Junior Lokosa na wachezaji wengine.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.